ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب لعبيدك أنر الدار.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم في إعلاء كلمة الله. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na usia huu ninaokuhusieni ndio usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, na usia huu ndio usia wa mitume wa Allah kwa watu wake, kwa watu wao, na ndio usia wa waja wa Allah wanahusiana mara kwa mara wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Leo maudhui yetu au hutuba yetu katika muda mfupi huu tutakuwa tunazunguka kwenye al-yaqin wa tawakkul. Hutuba yetu leo itahusu al-yaqin wa tawakkul, yaqini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, yaqin kinyume chake ni shak, yani jambo usiokuwa nalo yaqini unakuwa una shaka na usahihi wake. Na Muislamu kuwa na yaqini katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni katika lawazimu iman, ni katika mambo ya lazima mwenye imani awe na yaqini. Na endapo Muislamu atakuwa hana yaqini, Kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza, au atakuwa hana yaqini kwa yale ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyasema, basi mtu huyu anakuwa ana shirki, na shirki hii inaweza kumuingiza kwenye ukafiri. Na wanazuoni wengine wakasema mtu huyu atakuwa ni kafiri hata kama atakuwa anasali na hata kama atakuwa anafunga, akayatia shaka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema, yeye akasema haya si kweli, lakini hili ni kweli, lakini hili si kweli, lakini hili ni kweli, akakosa kuamini hivyo, basi mtu huyu atakuwa ni kafiri, na akifa katika sura hiyo atakuwa amekufa katika mila ambayo si ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia maneno yafuatayo: Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitabu, kitabu hicho, huo msahafu mnaouona huo, hiyo Qur'ani ambayo mnaiamini nyinyi Waislamu, la raiba fihi, haina shaka ndani yake, yanayosemwa humo ni kweli 100%, hapana shaka ndani yake. Na anayeamini Qur'ani anatakiwa awe na yaqini kuwa haya ni maneno ya Allah, yametoka kwa Allah, na Allah ndiye ameyafikisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia sisi Waislamu. Islam anatakiwa kuwa na imani na maneno haya, imanun jazim, imani ya nguvu sana, lililothibitishwa na Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni kweli, halina shaka ndani yake. Allah akasema hudan lilmuttaqin, Qur'ani hii mnayoiamini ni uongofu kwa wale wanaomcha Allah, ni njia kwa wale wanaomcha Allah, ni maelekezo kwa wale wanaomcha Allah, ni jambo la kujivunia kwa wale wanaomcha Allah, wanajivunia Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja, akataja sifa za hawa wanaoamini, akasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hao wenye kuamini kitabu hichi ni wale wanayeamini yale ambayo Allah ameyasema kwa ghaibu, hawayaoni, hawayashiki, lakini kwa kuwa yamesemwa na Allah subhanahu wa ta'ala wanayaamini. Wayuqimuna salata, na wanasimamisha swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile Allah alichowapa wanakitoa kwa ajili ya Allah. Wanazuoni wanasema wanasimamisha swala tano kwa sababu wanayaqini kuwa swala tano ni amri ya Allah. Wanasimamisha swala tano kwa sababu wanayaqini wana fungu ambalo watalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasimamisha swala tano wakiwa wanayaqini kuwa ni nguzo katika nguzo ya Uislamu na kuiacha ni katika madhambi makubwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile Allah alivyowapa wanatoa kwa ajili ya Allah kadri ya uwezo wao. Kisha Allah akaendelea kufafanua, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika. Hao wenye sifa hizo, sifa zao nyingine ni wale wanaoamini yaliyoteremka kwako wewe Nabii Muhammad, wama unzila min qablika, na yaliyoteremka kabla yako wewe, yaliyoteremka ndani ya Taurat, yaliyoteremka ndani ya Injili, yaliyoteremka ndani ya Zaburi, kabla vitabu hivi havijabadilishwa vikaingizwa mikono ya watu. Hawa wanaheshimu Qur'ani, wanaheshimu Taurati, wanaheshimu Injili, wanaheshimu na Zaburi, kwa sababu ni kutubu samawiya, ni vitabu kutoka mbinguni. Allah akasema wabil akhirati hum yuqinun, Na hawa sifa yao ya mwisho akhera, wanayaqini kuwa yanayosemwa akhera yapo. Na hapa ndiye mahalu shahidi, wa bil akhirati hum yuqinun, wanaamini kuwa akhera watu wakifa wataadhibiwa kama wana madhambi, kama wana thawabu watalipwa mazuri. Wanaamini kabisa kuna malipo baada ya kufa, ndiye maana wanafanya juhudi katika mambo mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hivyo akasema ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hawa ndio wako juu ya uongofu wa Mola wao, hawa wako juu ya msimamo Mola wao aliyowapa, hawa wamesimama kwenye maagizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Wa ulaika humul muflihun, na wa akhira watu hawa watafaulu. Kinachowafanya cha kwanza wafaulu, ndugu zangu, ni kuwa na yaqini. Yaqini ndiye inamsukuma mtu kwenda kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Yaqini, kuwa na yaqini yale Allah aliyosema ndiye kunamziwia mtu asifanye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ndugu zangu, yaqini kwa sasa hivi imeshuka sana. Ndugu zangu, yaqini zetu zimeshuka sana upande wa Allah, na tutaona huko mbele katika hutuba zetu madhara yanayotokana na yaqini. Mtu akikosa yaqini anakwenda wapi? Na mtu akiwa na yaqini, yaqini inamsukuma anakwenda wapi? Na watu wanapata nini kwa kumwona aliye na yaqini? Aliye na yaqini na aliyotajwa na Allah, ukawatazama hivi utawaona ni watu wawili tofauti, ni tofauti kabisa na ambaye hana yaqini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, yaqini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inamfanya mtu afunge biashara yake aje kusali. Sio kitu kingine, ni yaqini tu. Ana yaqini gani? Ana yaqini kuwa kufunga biashara yangu kwa ajili ya Allah nikenda kumwabudu, basi ndiyo mafanikio ya biashara yangu. Kufunga kazi yangu kwa ajili ya kwenda kumcha Allah ndiyo mafanikio ya kazi yangu. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, akhera ni bora kuliko dunia. Yoyote yule ambaye anayakini kuwa akhera ni bora kuliko dunia, basi anayagawa mambo yake, akhera anaipa sehemu kubwa kuliko dunia. Si kwamba haitafuti dunia, anaitafuta dunia lakini ana mipaka. Anatafuta dunia lakini ana vikwazo anavyoviona, akifika anasimama anasema hapa hapa siwezi kwenda, nikenda nitaangamia, kwa sababu kuna malipo baada ya hapa. Yule ambaye kapungukiwa na yaqini ndiye huyu anaona nisipopata dunia mimi sina langu tena, hiyo akhera bwana ipo tu, mimi najua ipo. Mtume sallam kuonyesha kuwa kuna haja ya Muislamu kuwa na yaqini, akasema alyaqinu imanu kullah, mtu kuwa na yaqini hiyo ndio imani yote. Yani imani ni yaqini. Kama utakuwa huna yaqini ukasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kisha ukawa hauna yaqini na yale yanayoambatana na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah yake haiwezi kukusaidia wala haina faida na wewe. Kwa nini? Kwa sababu imani inazidi kwa kutenda matendo mazuri na imani inapungua kwa kutenda matendo mabaya. Na alama ya kuonyesha kuwa mtu ana yaqini ni kumsukuma kwenda kutekeleza yale ambayo yanalingana na yaqini yake. Al-iman ma waqara fil qalbi wa sadaqa bihi jawarih, imani ni ile ambayo inathibiti katika nafsi, inakuwa pamoja na yaqini, yaqini ambayo inasukuma yani yakatekelezwa matendo ambayo yanatokana na imani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika kututoa wasiwasi akatuambia maneno yafuatayo: lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi La razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Anasema nyinyi Waislamu, kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, mkawa na yaqini ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyasema mkayatekeleza, anasema la razakakum, engekupeni riziki kama yarzuqu tayr, kama anavyompa ndege. Ndege huyu anayeruka akatua kwenye shamba akala, akatua kwenye shamba. Anasema na sisi riziki zetu angetupa kama anavyompa ndege. Ndege anapewaje riziki yake? Mtume anasema taghdu khimasan, anatoka ndani ya kiota chake tumbo likiwa liko wazi kabisa, hana kitu. Wataruhu bitanan, anarudi tumbo limejaa. Ndege hana shamba, ndege hana pakulima, lakini kwa sababu ndege anajua yuko aliyemuumba, na yule aliyemuumba qaddara wa fahada, amemuumba ndege na akamkadiria atapataje riziki yake. Anachokifanya ndege ni kufanya sababu ya riziki, akatoka ndani ya kiota, Allah akamwelekeza katue kwenye shamba la fulani, utakula na utarudi. Na kuonyesha kuwa huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamtoa wasiwasi mkulima, akasema ma minkum yazrau zar'an fayakulu minhu at-tayr au yakulu minhu daban au yakulu minhu an-nas illa lahu ajrun inda Allah. Hakuna yote kati yenu atakayelima shamba lake kisha katika yale mazao yake akatokea ndege akala, au akatokea mnyama akala, au akatokea mwanadamu akapita akakuta chungwa limeiva kamenya akala, isipokuwa mtu huyu atakuta fungu lake mbele ya Allah lipo. Hii maana yake nini? Hii maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kumtoa wasiwasi mkulima kuwa hata wakitokea ndege wakala, nguvu zako hazikwenda bure, kitakacholiwa na ndege utalipwa. Wakatokea wanyama wakala, nguvu zako hazitakwenda bure, utalipwa. Akatokea mtu akachuma mahindi mawili akaondoka nayo, wewe ujue utalipwa. Sasa hadithi hii ina maana gani ndugu zangu? Wanazuoni wameona kuna tawakkul na tawakul, na haya ni mambo muhimu sana kwa sisi Waislamu kuyafahamu. Wanazuoni wameona kuna tawakkul na tawakul. Maneno haya mawili yote ni maneno ya Kiarabu. Tawakkul wakaitaja ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na yakini naye na kufanya sababu. Na tawakul kwa wao yenye alif katikati ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kisha ufanye sababu. Katika Uislamu kumtegemea Mwenyezi Mungu bila sababu haikubaliki. Sote tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, sote, lakini Allah anataka tunapomtegemea tufanye sababu za kuonyesha sisi tunamtegemea. Sababu ndiyo hizi: mtu akijenga nyumba anaweka mlango, anaona hapana, huu salama hautoshi, niweke na grill. Sio kwamba hana yakini kuwa analotaka Mungu halitomfika. Ana yakini Mungu akitaka jambo linifike litanifika, lakini Allah kanipa akili mimi, akili za kuweka defense mechanism, kuweka vitu ambavyo kibinadamu nitakuwa nimejilinda, lakini kujilinda kwangu siziwii kadari ya Mungu, kwa sababu nina yakini Mungu akitaka jambo litanifika. Hilo ndio linamfanya mtu amke asubuhi akatafute riziki. Hilo ndio linamfanya mtu afanye kazi kwa bidii. Hilo ndio linamfanya mtu afanye kazi kwa uaminifu. Hilo ndio linamfanya mtu afanye kazi chini ya makubaliano waliyokubaliana na mwenye kazi. Hiyo ni tawakkul. Unamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini unafanya sababu za kibinadamu ambazo ziko chini ya misingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amala an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya kazi aifanye vizuri, sio kubabaisha. Aifanye chini ya makubaliano ya aliyempa kazi, aifanye kazi kwa uaminifu, aifanye kazi kama inavyotakiwa kufanya kazi. Umepata kazi, mnakubaliana saa 1:30, saa 1:30 umeshafika kazini. Huko ndio kumtegemea Mungu, na sio kutokwenda kazini, na sio kufanya uzembe, na sio kuiba, kunyang'anya, kudhulumu. Kesho ukipata na matatizo sema na Mungu alipanga. Mungu hakubali vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo sio mambo ya Mungu. Mungu hapangi mambo yake hivyo. Mungu anataka mtu afanye kazi kwa bidii, atekeleze makubaliano, ili nini? Ile sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu aionyeshe kuwa kweli Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu ndiye anatoa riziki. Lakini ndiye maana unaona mkulima analima kwa bidii ili apate. Lakini tawakul, wewe huna kazi, kwa nini huamki mapema kwenda kutafuta kazi? Wewe umepata kazi, watu wote wanafika kazini saa 1:30, wewe unafika saa 2:30. Unajua, unaona inshallah bana, mimi unaona unataka nini wewe? Mtume anasema Mwenyezi Mungu anampenda mja kazi, akipata kazi aifanye vizuri kiuaminifu na kisawasawa. Sasa ndiye mtu anaendesha gari, anagusa breki ya zimo, shekhe tawakal, Mungu anatuona bana, twende tu. Unagusa breki hamna, hazishiki vizuri, unaendesha gari ukijivunia Mungu. Huyo Mungu unajivunia ni Mungu gani? Huyo Mungu ambaye unajivunia ni Mungu gani ambaye wewe unajivunia? Wewe huna yaqini, unaamini kitu ambacho hakipo. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu unataka Muislamu achukue tahadhari zote za kibinadamu na za kiakili, kisha aache sehemu ya kadari ya Mungu. Na mfano mmoja tu, Mtume sallam amekaa msikitini, akaja bwana mmoja mbio na ngamia wake, akafika na shuka, akamwacha ngamia, akaingia kwa Mtume sallam akamsalimia. Rasulullah sallam akamuuliza, bwana, mbona una hema? Akaambia, yeye nimekuja na kipando. Kiko wapi? Nimekiacha nje. Umekifunga? Hapana, nenda ukakifunge. Ah, Rasulullah, Mungu kafunge. Usiache unamtupa ngamia wako tu, kamfunge kisha umtegemee Mwenyezi Mungu. Kumfunga ni sababu ya kuwa wewe unamtegemea Mungu. Usimwache tu, yule ni mnyama, hata ujua kaambiwa kapa usitoke. Huyu bwana akarudi akaenda akamfunga. Alipomfunga, aliporudi Mtume akamuuliza, rabataha, umemfunga? Akamwambia naam. Akamwambia hadha tawakkul, huko ndio kumtegemea Mungu. Sasa sisi Waislamu tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuna baadhi ya mambo tunayafanya yanatutoa kuna kumtegemea Mungu kweli kweli. Wewe ni dereva unafanya kazi, umepatana na mwenye kazi, mshahara nafsi yako inakwambia hautoshi. Huu mshahara anayenipa huyu bwana ninamwendeshea gari huyu hautoshi. Dini inakutaka umwambie huyu bwana, kwa mshahara huu bwana haunitoshi, niongeze ndugu yangu. La, haiwezekani, tafuta kazi nyingine, tafuta sehemu nyingine. Kitendo cha kusema kwa bana, hii gari acha niende nayo tu, nitakuwa napiga nyoka huku, naiba mafuta nauza, tutaishi tu. Wewe huna tawakuli kwa Mungu. Unaendesha gari, unajua mshahara haukutoshi, lakini unapiga nyoka, yaani unaiba mafuta, ndiyo maisha yako. Wewe humtegemei Mungu. Huwezi ukasema unamtegemea Mungu. Kwani ni kwa sababu kazi yako hauifanyi vizuri kama mlivyokubaliana na mwenye kazi. Moja katika kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kufanya kazi kwa kukubaliana mwenye kazi, ukatekeleza masharti ya kazi. Na kwenye yaqini ya imani tukija huko ndivyo ilivyo. Mtu ana yaqini kuwa hakuna litakalompata ila Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameliandika, lakini anavaa na irisi. Na akija anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndiye tunakuabudu na tunataka msaada, ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ukasema Mungu nimtaka msaada, kisha ukaulizwa na hiyo irizi umevaa kiunoni na kazi gani? Na yenyewe inasaidia kitu gani kwa mtu mwenye yaqini? Kwa hiyo wanazuoni wakasema yaqini inaingia katika maisha ya Muislamu mwanzo mpaka mwisho. Kila jambo analiendea lazima awe na yaqini ya Mungu.
Ndipo atachukua tahadhari. Mtu akiwa na yaqini anachukua tahadhari na yale anayeendea, kwa sababu anajua ukikosa yaqini umekosa kila kitu. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilu salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum 'an ma'siyati fala ta'suhu. Warjulu lakum 'inda Allahi min sa'i was'aluhu wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum jami'al muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wewe kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi tahirin ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi waqtafa atharihi ila yaumi din, amma ba'd. Ndugu zangu, nakuhusieni tena nami nikimsia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, yaqini ina mambo yanaisukuma. Ili mtu apate yaqini, ana mambo yanaisukuma. Kama huna zuhudi huwezi kupata yaqini. Lazima ujilazimishe kuwa na zuhudi. Zuhudi manake nini? Kuipa nyongo dunia, ukiwa na yaqini yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaandaa akhera ni bora kuliko hii dunia. Ukapata yaqini kuwa yale Allah ameyaandaa ni bora kuliko ya hapa duniani, utafanya mazuri ambayo Allah anayataka. Lakini yaqini ikapungua, utaona kuwa hakuna pahala penye starehe kama dunia, na shaka itaingia katika nafsi yako, huenda akhera hakuna kitu, lazima upate leo. Lakini nakukumbusha ndugu yangu kuwa akhera ndiko kuliko na maisha ya kudumu, na ndiye maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Chochote kile Mungu alichokupa iwe ni sababu ya kupata nyumba ya akhera, chochote kile. Lakini unaweza ukawa umepata chochote kile ukawa huna yaqini na akhera, basi hakiwezi kupatishia nyumba ya akhera, kwa sababu kama una elimu, elimu yako iwe ni sababu ya wewe kupata pepo. Kama una ujuzi, ujuzi wako iwe ni sababu ya kupata pepo. Kama una kazi, kazi hiyo cha kwanza ikusaidie upate pepo, ndiye kitu cha kwanza. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, uyachukue yale Mungu aliyekupa kutafuta nyumba ya akhira. Kisha Allah akasema, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako dogo la dunia. Imamu Ibn Hajar Asqalani yeye anasema hili ndio linawasukuma watu wakafika pahala wakajenga misikiti. Hili ndio linawasukuma watu wakafika pahala wakaacha kutengeneza dunia yao 100%, wakatengeneza akhera, wakijua dunia ni pakupita, wakatafuta fungu dogo, kama Mtume sema alivyosema, yamtosha mtu kupata fungu la tende na maji ya kunywa akapata akhera. Hapa duniani fungu la tende na maji ya kunywa ni kitu kidogo, kama kupata nusu kilo ya mchele, kupata kipande cha samaki, ukaishi maisha yako bila kutafuta kurunda mavitu kwa ajili ya dunia, wakati akhera wewe una kitu. Kesho unaondoka ukiwa ni masikini kuliko masikini yoyote. Mbaya Allahumma, hata mali ambayo uliyoiacha umpate kijana ambaye atasema baba yangu mimi kwa kweli alikuwa anahitaji mambo ya kheri, ngoja basi pesa hii tumegawana, angalau tuchange tumjengee msikiti. Alishindwa kujenga msikiti, lakini alikuwa na uwezo. Alishindwa kufanya mambo ya kheri, tumsaidie mzee apate mambo ya kheri. Watoto kama hao sasa hivi ndugu zangu hatuna. Kwa hiyo kama wewe una wasiwasi na mambo ya akhera, basi huwezi kutekeleza mambo ya akhera. 90% utatekeleza dunia, alafu 10 ndio utaacha akhera. Lakini kama wewe una yaqini na akhera, ni lazima uweke miradi ya akhera kabla ya kuweka miradi ya dunia. Lazima ujiulize, leo mimi nikifa akhera nakwenda kukuta nini?
Lazima upate nafasi ya kujiuliza hivyo, kwa sababu una yaqini ya akhera ndio kuna malipo, kwa sababu una yaqini ya akhera, yale unatenda hapo utayakuta akhera. Kwa nini utende mambo ambayo akhera atakwenda kukupa matatizo? Wazoni wanasema hiyo ni dalili ya mtu kuwa na yaqini ndogo au kutokuwa na yaqini kabisa. Mtu anaweza akasema hapa yaqini, anasema hapa, lakini nafsi yake inamwambia huku hakuna bwana, tunadanganyana tu. Mfano mmoja, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal mu'min idha anfaqa fi sabilillah yuta biha fi dunya wa yujza biha fil akhirah. Muislamu akitoa katika mali yake kwa ajili ya Allah anapewa fungu duniani, kisha anawekewa fungu akhera. Tofauti na kafiri, kama ataamua na yeye asaidie jambo la khairi, fungu lake lote litakuja hapa. Yuta biha fi dunya wala yujza biha fil akhirah. Akhira hawezi kupata kitu. Hata akijenga misikiti 100, akajenga madarisi 100, akachimba visima, Mwenyezi Mungu atamzidishia hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu ndiye sifa ya Mwenyezi Mungu, si dhalam, si mwenye kuwadhulumu waja wake. Hapa dunia atamfungulia, na tunaona wao ndio wanafungua makambi ya marefugees, wao ndio wanasaidia watu mbalimbali. Mungu anawafungulia dunia, lakini akhera hawana fungu. Kwa nini? Hawana yaqini na imani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu tutoke huko, nasi tumeanza kuingia huko. Vijana wanalalamika, shekhe bana, watu wanapata maendeleo kwa sababu ya kupitia hela za riba, sisi hatupati. Hebu fikirieni shekhe, sisi tunafanyaje? Hii si nchi ya Kiislamu, na acheni watu wachukue riba. Tunamziwia mtu kuchukua riba sisi? Yalla la rahatika, chukua. Kuna nikuzuia usichukue? Lakini tunasema atakayechukua riba ametangaza vita kati ya yeye na Allah. Kwani tusikwambieni sisi tunawapenda? Faqad adhantum biharbi min Allahi wa rasulihi, yani maana yake jeshi lako wewe, mkeo na watoto na ndugu zako, mkae upande mmoja, kisha Allah na mtume wake wakae upande mmoja, mpambane kama unaweza wewe. Ndiye mtu mwenye kula riba hivyo. Tunaweza kupata maendeleo, na wengi mna hali nzuri na hamli riba, mna hali nzuri, mnafanya za halali tu. Watu wafanye kazi zao kwa bidii, watu wafanye kazi zao kwa uaminifu, watu wafanye kazi zao kwa uadilifu. Wallahi Mungu atafungua milango ya kheri. Lakini ukaingiza kazi yako khiana, Mungu hawezi kutazama kwa jicho la kheri, na hata ukipata itakuwa ni istidraj, unapata kwa muda tu ndio ukaadhibiwe. Lakini ukafanya kazi yako kwa uaminifu, ukafanya kazi yako na yaqini, ukafanya kazi yako na muogopa Mwenyezi Mungu, wallahi thumma wallahi Mungu atakufungulia. Halallahu bai wa harrama riba, Mungu amehalalisha biashara, amekataza riba. Fanya biashara kwa uaminifu, Allah atakuletea baraka na utapata na utaendelea. Lakini kwa sababu ya kuto na kuwa na yaqini, na watu wameingia kwenye mambo ambayo wala sio Waislamu. Lakini tazama sasa wanavyohangaika. Hata mtu akiwa na uwezo wa aina gani, mkamfuata asaidie mambo ya kheri, hawezi kusaidia. Nini? Kwa sababu kachukua hati yake ya nyumba akapeleka iko benki. Sasa sheitani imekaa kwenye nafsi yake, nyumba yangu itakwenda, nyumba hawezi kufanya kheri. Sasa miaka yenyewe ukitazama ni 60, 65, watu wako taabani, wako hoi. Ni lazima tuzidi yaqini, ndugu zangu, turudi kwenye yaqini yetu ya kumyakinisha Allah subhanahu wa ta'ala, tutekeleze yale Allah anayotaka kadri ya uwezo wetu. Sisi ni wakupita hapa, sisi ni wakupita tu, hatuna namna. Hata upate utakavyopata, wewe ni wakupita tu. Anasema mwanazuoni mmoja, kila anapofikiria raha ya dunia, nikifikiria kufa na uzee naona dunia haina raha. Hakuna raha ya dunia. Ukifikiria kufa na uzee, kwa siku moja nitakufa, nyumba yangu nzuri, hakuna raha ya dunia. Unakwenda akhera, unakwenda kulalia mchanga ndiye godoro, udongo ndiye godoro, mto wa mchanga, godoro la mchanga, shuka ya mchanga. Na ulikuwa kwenye unalala kwenye kitanda, kila mtu akiona sema bana, umeona kitanda cha mzee? Hapana mchezo bwana, kitanda mpaka kina friji. Kama una uwezo wa kununua hivi, Uislamu haukatai. Lakini akhera yako na yakini ulionayo ya kwenda akhera, kuwa utakaa huko umetayarisha nini? Hilo ndio kila mmoja wetu anatakiwa ajiulize, mimi akhera nimeweka nini? Yakini yako ikwambie kabisa unafanya nini, kwa sababu yakini imo ndani, haionekani kwamba imo ndani ya nafsi ya kila mmoja wetu. Tuna yakini kiasi gani kwa yale Mungu aliahidi, alafu tunatekeleza. وصلوا على نبيكم الكريم، فقد أمركم الله تعالى حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
المسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف. طفنا ما جرى بين مقادير وسر علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور يا ميسر كل عسير فإنما التيسير عليك يسير، يسر الأمور كلها يا رب العالمين. اللهم من لا يحتاج إلى بيان وتفسير حاجاتنا إليك كثير فاقض حوائجنا وحيد المسلمين. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
أضفيت على الحسن العبقا فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا.